Kwa ujumla maandalizi bado yanaendelea, hayakamiliki hadi kipenga cha kwanza cha kuanzisha mchezo kitakapopigwa, ndio maandalizi yatakuwa mchezo yamekamilika, lakini tunaendelea na maandalizi ya kiufundi, ya kiutawala, tukiwa hapa Unguja na tutatoka hapa inshallah kesho kuelekea Pemba siku moja kabla ya mchezo, ili tumalizie maandalizi yetu tuwe tayari kwa mchezo siku ikifika.
Ni kitu gani ambacho kimewabakiza kubakia Unguja? Pengine watu waitarajia mngekuwa mpaka sasa hivi mko Pemba. Kwa nini mmekwama hapo?
Hatujakwama, ni mipango tu ya safari, hatujakwama sisi, ni mipango tu ya safari
Ah, okay, kumbe ni logistic tu ambazo zilikuwa zimepangwa hivyo.
yeah. Ndio maana nasema sio nani sana, yani sio ishu kubwa sana ya kuwafanya mashabiki wakafanya huo kwa mjadala.
Vipi lakini
Ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kuepuka hapo, yani isiwe ishu ya mjadala sana, mashabiki mbona timu iko hapana, sio kitu cha muhimu sana.
okay. Ni wachezaji gani ambao pengine hamjasafiri nao wamebakia Dar es Salaam?
Nasoro Saaduni peke yake kwa sababu ya majeraha, kwa ajili ya majeraha muda mrefu amekuwa akiumwa, yeye ndo hajasafiri na timu.
Kwa maana yote katika yote kuelekea kwenye huo mchezo, hiyo ni fainali Zaka Zakazi. Pengine kwa upande wa wachezaji ukizungumza nao wanajiandaa kwa namna gani kukabiliana na wekundu wa Msimbazi Simba?
Wala sio swala la wekundu wa Msimbazi Simba, wanajiandaa kucheza fainali. Hicho ndo kitu kikubwa sana kwao, yani tukacheze fainali, tuwe na fainali nzuri, tushinde. So wanajiandaa vizuri, wanaitaka mechi, wachezaji wakubwa wanataka uage timu vizuri. Kikubwa ni wao wenyewe kuwa na mechi njema, kuwa na mechi nzuri siku hiyo, kuwa na siku nzuri siku hiyo. Hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho wanaomba hata kwa Mwenyezi Mungu awabariki kuwa na afya siku hiyo, lakini pia kuondolea bahati mbaya. Unaweza kuwa umeamka asubuhi na afya njema tu, lakini unaamka na bahati mbaya, ukishika glasi unaangusha, ukifanya hivi inakuwa hivi. Kwa hiyo Mungu aepushe hilo ili wawe na mchezo mzuri, waenjoy game wao wenyewe na hatimaye ikimpendeza Mwenyezi Mungu waipatie ushindi timu yao.
Kwenye ligi Zaka Zakazi, Azam FC mlichukua pointi 4 kwa Simba Sports Club. Pengine hiyo pia inaamsha hari ya wachezaji kuelekea kwenye huo mchezo kwamba inawezekana. Mbona kwenye ligi tuliwapasua, kwa fainali pia inaweza kuwa nyepesi.
Hakuna fainali nyepesi kwanza, wachezaji wetu hawawezi kufikia hicho kitu. Fainali, mpinzani yote anayekutana kwenye fainali hawezi kuwa mwepesi, huwa hakuna fainali nyepesi hata kidogo. So wanajua hilo na mambo ya kwenye ligi yalishapita, wala hayapo kichwani mwao. Hawa ni wachezaji wakubwa ambao wanajua mpira ulivyo. Timu unaweza kuifunga leo mkarudiana kesho kwa kufunga, kwa sababu kushinda mechi sio kwamba wewe ulikuwa perfect kwa 100% ndio maana ukashinda. Kuna mambo uliyafanya ukayakosea uwanjani, lakini labda hayakwenda mwisho na kukuadhibu. Sasa siku nyingine inaweza ikatokea hiyo kitu. Unaweza kama ulipata goli kwa namna moja au nyingine ambayo mpango wako siku ulifanya kazi. Siku nyingine mpango haufanyi kazi, watu wamejua. Kwa hiyo haya yote yanatokea kwenye mpira na wao wanajua. Kwa hiyo yaliyotokea kwenye ligi yameisha, wala hawajakuwa nayo kichwani. Hii ni mechi mpya, wanajiandaa kucheza mechi mpya, mechi yenye hadhi ya fainali. Fainali ni mechi ya mtoano. Kwa hiyo huwezi kubeba mentality ya ligi kwamba ligi ukitoka dakika 90 sare imeisha hiyo, unasubiri mechi nyingine. Ya hapa hakuna sare, lazima mtu afungwe. Kwa kichwani mwao lazima waende na mentality hiyo kwamba kuna dakika 90, kama hazijatosha kuamua mshindi kuna dakika 30 za ziada, kama hajatosha kwa mshindi kuna penalti. Kwa wakibeba akili ya ligi tuchukua pointi 4 hapa, hamna swala la pointi moja hapa kwamba kwenye ligi tukua pointi 4, mechi ya kwanza pointi 3, mechi ya pili pointi 1, hakuna pointi moja hapa. So hilo swala halipo kabisa kichwani mwao.
Simba ambao unaenda kukutana nao ni wale ambao walitamani kubeba kombe la ligi kuu, lakini hawajabeba. Pengine watakuwa wamehamishia hasira sasa kuelekea kwenye FA wabebe hilo kombe. Hilo aliwapi pengine kama Azam FC kuona kwamba huenda ikawa ni mechi ngumu sana kwa Simba kuwa na matamanio ya lazima.
Tusizungumzie huenda walitamani, huenda walitamani, hayo ya kwao achana nayo. Wala mimi siwezi kucomment kwenye huenda walitamani, huenda walitamani. Hiyo sasa hiyo ya kwao, sio kazi yetu sisi. Kama ni ligi na sisi tulitamani, wewe unadhani sisi tulikuwa tunatamani kuchukua ligi? Tamaa za watu achana nazo, tuzungumzie fainali.
Sisi tunakwenda kwenye fainali kucheza mechi, tunataka tucheze mechi nzuri sana, mashabiki wa enjoy. Na tunapenda tuheshimu fainali yenyewe zaidi kuliko kuzungumza kujadili kuhusu mpinzani na mambo mengine, kwa sababu wapinzani wanajua sana jinsi ya mambo ya kudili na wapinzani ni mambo ya kiufundi sana ambayo anayajua mwalimu labda. Kwa hiyo ukikutana na mwalimu sasa ndo anaweza akazungumza kuhusu mpinzani zaidi.